Rudi mbele.
Mwisho, tariqa inatengeneza channel.
Hapo nakaa vizuri hapo.
Wabidusuqi saqi almuridi kasat alhina min alwidadi la ilahu khalqi ya man yara wa la yura illa hu.
Nyumbani kabisa hiyo.
Sheikh Makamba uko wapi kwao?
Kusini.
Kuna mtu mmoja
Kupenda wanapandaga Maimuna.
kitwarika, kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahimu Dusuqi rahmatullahi ta'ala alayhi, ndio aliyotajwa hapa. Sasa inawezekana watu wanatajwa katika tawasuli wanachukuliwa tu kama wale Sheikh Mamba anasemaga walambilimbi, wale watu. Mmoja katika hao ni huyu Ibrahimu Dusuqi. Alizaliwa katika kijiji kinaitwa Markus, magharibi mwa nchi ya Misri mwaka 633 na amekufa mwaka 676 akiwa na umri wa miaka 43.
Asaliwa na Mtume.
Aliyoyafanya ni makubwa. Ni mtu ambaye alifinyangika vizuri katika tariqa na aliishi katika maisha ya kitariqa mpaka hatimaye akafika daraja za kiwalii. Siku moja katika moja ya karama zake, siku moja yuko katika darsa anasomesha vijana wake, kuna mama mmoja kaja pale kwenye darsa mbele yake analia. Ibrahimu Dusuqi, pisheni wapite. Mama vipi, nini tatizo? Sema nilikuwa hapo mtoni, nimekiweka kitoto changu pembeni, mimi nikawa nafua nguo. Mamba hata alipotokea, sio mamba wewe, mamba hata alipotokea kapita naye mwanangu, kwa hiyo naomba msaada wako shekhe. Sasa shekhe sio mtu wa kupiga mbizi, sasa anakwenda kuomba msaada wa nini? Mashekhe wa kitasawufi wana maaribu ukhra, maaribu. Bwana mkubwa akazima darasa pale, ikabidi aende, ambia twende. Alipofika katika ufukwe wa ule mto akasimama akasema, maashara at-tamasih manibtala swabiya falyatlu bihi, iye kongamano la kina mamba mlioko hapa, kama yupo mamba aliyemchukua mtoto wa huyu mama achomoze naye sasa hivi. Yeye alisema tu neno hilo, ni mamba likatoka mtoni likamjivutavuta limeshiba mpaka pale kwenye mbele ya shekhe. Akamwamuru tumteme. Mamba likajitapisha, mtoto akatoka na akiwa salama yule mtoto. Akafutwa futwa tu yale machafu machafu, kaogeshwa ogeshwa. Mama akamchukua mtoto wake, anashukuru, alhamdulillah, asante sana shekhe. Yule bwana alichokifanya akamwambia, mut biidhnillah, wewe mamba utakiwa ufariki, kazi yako si nzuri. Mamba akafyata mkia, akarudisha chenji kwa Allah. Swalieni bwana Mtume.
Asante.
Huyu ni Ibrahimu ad-Dusuqi. Sasa chaneli aliyoitoa ndio hiyo. Alisema hivi kuwatanabahisha muridi wa tariqa, alisema ma qata'a muridun wirdahu illa qata'a Allahu anhu indadahu fa inna madadahu ya'ti minhu. Sallu ala Muhammad. Ma qata'a muridun, an-nakiratu fi siyaqi nafi tufidu al-umuma.
Saliwa na Mtume.
Hakukata muridi uradi aliyopewa, uradi akukata akawa hana habari nao uradi wake muridi yoyote yule, isipokuwa kitakachokuja kumtokea muridi huyo, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala Anakwenda kumkatia chaneli zake. Chaneli zinakatwa kwa sababu chaneli za Allah Subhanahu wa Ta'ala za kukusukumia mambo yakanyooka hivi ni uradi. Unapitia kwenye uradi. Ukisema sahil matlubana bijahi ahmada, sahil murada yasir arzaqana bijahi ahmada.
Muradana bijahi Ahmada, sahil muradana bijahi Ahmada.
Hayo unalalaje njaa? Kwa mfano ushamwambia Mungu haya matakwa yetu tusahilishie, riziki zetu zifanye kuwa nyepesi.